Ushawahi kujiuliza kwa nini kila ukiingia kwenye mahusiano mwisho wake unakuwa ule ule? Pengine unahisi unapenda sana mpaka unaboa, au labda wewe ni mtu ambaye ukiona mtu anakupenda sana unatamani kukimbia. Huenda umeshajilaumu ukidhani una gundu au huna bahati ya kupendwa. Lakini nataka nikuambie siri moja nzito leo. Tatizo sio wewe, wala tatizo sio wapenzi wako. Tatizo ni kitu kinaitwa attachment style, mfumo wako wa kushikamana kihisia ambao ulijengwa tangu ukiwa mtoto mchanga. Kuna aina nne za watu katika mapenzi. Ukishindwa kujua wewe ni yupi kati ya hawa wanne, utaendelea kuvunja moyo wako kila siku. Lakini ukijitambua leo na kuhakikishia namna unavyoona mahusiano itabadilika milele. Leo tutafanya deep dive kwenye saikolojia hizi nne, na mwisho wa video hii utajua hasa wewe ni nani na ufanye nini kurekebisha mahusiano yako. Karibu tena kwenye chaneli yetu, sehemu ambayo tunajenga akili timamu na mahusiano yenye afya. Kama ndo mara yako ya kwanza hapa, hii ni Fikra Chanya. Kabla hatujazama kwenye hizo aina nne, ninaomba ufanye jambo moja dogo lenye maana kubwa: bonyeza button ya subscribe na uwashe kengele. Kwa kufanya hivyo, unajiunga na familia ya watu wanaokataa kuendesha maisha yao kwa kubahatisha. Twende kazi. Aina ya kwanza, anxious attachment, utegemezi wa wasiwasi. Hawa ni watu ambao kwenye mahusiano wanahisi kama wamesimama kwenye mchanga unaozama. Mtu mwenye anxious attachment ana njaa ya mapenzi isiyoisha. Sifa yao kubwa ni hofu ya kuachwa, fear of abandonment. Utawatambua kwa tabia hizi. Moja, wakimtumia mpenzi wao text na asipojibu ndani ya dakika 5, wanaanza kuwaza hanitaki tena, yuko na nani, nimemkosea nini? Mbili, wanahitaji uhakikisho, reassurance, muda wote. Wanataka kusikia nakupenda mara 100 kwa siku ili watulie. Tatu, mara nyingi wanajitoa sana, overgiving, kwa matumaini kwamba wakitoa vyote hawatotupwa. Kwa nini uko hivi? Kisaikolojia, hii inatokana na malezi ya utotoni ambapo wazazi au walezi walikuwa inconsistent, yaani leo wapo vizuri, kesho hawajali. Leo wanakupa upendo, kesho wanakupuuza. Mtoto anajifunza kuwa ili apate upendo lazima apambane au alie sana. Ukikua unahamishia hili kwa mpenzi wako. Kama wewe ni anxious, elewa hili. Wewe sio msumbufu. Wewe ni mtu mwenye upendo mwingi, lakini unahitaji kujifunza kujipa thamani wewe mwenyewe kabla ya kuitegemea kutoka nje. Aina ya pili, avoidant attachment, kuepuka ukaribu. Hawa watu kauli mbiu yao ni independence, yani uhuru. Kwao kuwa karibu sana na mtu kihisia ni kama kunyongwa au kufungwa jela. Utawatambua kwa tabia hizi. Moja, uhusiano ukianza kunoga na kuwa serious, wanaanza kujiondoa taratibu, pulling away. Mbili, wanadhalilisha hisia, deactivating strategies. Wanaanza kuangalia makosa madogo madogo ya mpenzi wao ili ipate sababu ya kumwacha au kumpunguzia thamani. Tatu, ni wagumu sana kuongelea hisia zao. Ukimuuliza unajisikiaje, jibu linaweza kuwa poa tu, kabadilisha mada. Chanzo chake ni nini? Hii hutokea kama utotoni ulilelewa na wazazi ambao hawakuwepo kihisia, emotionally unavailable, au walikuwa wakali sana pindi ulipolia au kuhitaji msaada. Mtoto anajifunza kuwa kutegemea watu ni udhaifu, nikiwa peke yangu niko salama. Hawa watu wanapenda, lakini system yao ya ulinzi inawaambia kuwa ukaribu ni hatari. Aina ya tatu, disorganized attachment, mchanganyiko wa hofu. Wakati mwingine inaitwa fearful avoidant. Hapa kuna vita ya ndani. Hawa watu wanataka kupendwa kama anxious, lakini wakati huo huo wanaogopa kupendwa kama avoidant. Ni mchanganyiko wa hofu. Tabia zao: moja, leo wanakuvuta karibu sana, kesho wanakusukuma mbali bila sababu ya msingi. Mbili, wanaamini hawawezi kupendwa na hawawezi kuamini mtu. Tatu, mara nyingi mahusiano yao yanajaa migogoro mikubwa, jivu la kupitiliza na wakati mwingine vurugu. Chanzo chake, hii inatokana na trauma. Mara nyingi hutokea kwa watu ambao walipata manyanyaso utotoni au walilelewa kwenye mazingira ya hofu. Mzazi alikuwa chanzo cha hofu badala ya kuwa kimbilio. Hivyo ubongo umejifunza kuwa Mtu unayempenda ndiye anayekuumiza. Aina ya nne, secure attachment, uhusiano salama. Baada ya dhoruba hizo tatu, tunakuja kwenye the holy grail ya mahusiano. Hawa ni watu ambao wako vizuri na ukaribu na wako vizuri wakiwa peke yao. Hawana pressure. Sifa zao: moja, trust. Hawa hawaangalii simu ya mpenzi wao kwa wasiwasi. Wanaamini mpaka wapewe sababu ya kutoamini. Mbili, mawasiliano. Wanasema wanachohisia bila kuogopa na wanasikiliza bila kuhukumu. Tatu, hawachezi michezo ya akili, mind games. Nne, wanaweka mipaka, boundaries, na kuheshimu mipaka ya wengine. Hawa watu walilelewa na wazazi waliokuwa responsive na kuwafanya wajihisi salama. Habari njema ni kwamba hata kama wewe ni anxious au avoidant, unaweza kujifunza kuwa secure. Hii inaitwa earned security. Siri ya kuwa secure ni kuanza kujipa validation wewe mwenyewe, kuponya majeraha ya utotoni, inner child healing, na kuchagua wapenzi ambao ni secure ili wakutafundishe utulivu. Ndugu yangu, kujua attachment style yako sio tiketi ya kujihukumu, bali ni ramani ya kukusaidia kutoka hapo ulipo. Kama wewe ni anxious, jifunze kutulia, self-soothe. Kama wewe ni avoidant, jifunze kufunguka, vulnerability. Kama wewe ni disorganized, tafuta msaada wa kisaikolojia, therapy, kuponya trauma. Mahusiano hayapopo kwa ajili ya kukumaliza, yapo kwa ajili ya kukukuza. Sasa nataka kusikia kutoka kwako. Baada ya maelezo haya, wewe unahisi uko kundi gani? Je, ushawahi kuwa na mpenzi wa kundi tofauti na la kwako na ikawaje? Andika comment yako hapo chini, nitapitia na kujibu comment zilizojitosheleza. Usisahau kulike video hii na kusubscribe. Asante kwa kutazama. Tukutane kwenye video ijayo. Peace.